Vipi, mimi naitwa Samuel Dama Saiga Mtumbadi.
Awe kuchekesha.
Leo tulikuwa kwenye EP ya Gasper, ila niliona nisiweze kutoka bure, nimeweza kudondoka na Nanare pamoja na Pamela. So leo tunaenda kuyaona upya, na hii ni Utaipenda TV chama la wana. Usisahau kusubscribe, like, comment na ukitufollow kwenye account za Instagram utakuwa umetisha zaidi. Eh bwana, tunaenda kwa kupiga mastori na Nanare pamoja na Pamela. Naingilia kati mada yao, japokuwa sijui wanaongelea nini.
Yaani unataka tena?
Da, habari sasa hizi?
Hata siwezi. Hai, mambo.
Poa. Mnaendeleaje?
Una amesimamisha kweli ni
Poa kaka mzuka.
Kwema.
mkuzi.
Hivi ni kwema hapa kweli
I feel it.
Mimi ni mwanaume.
ama kuna kitu ambacho kinaendelea?
Why? Why you say that?
Ah, this is real, okay?
Really?
This is gonna be my second wife. Tangu wa pili.
Okay. Sure. Huh?
Yes.
Oh! Bane, kama jinsi unavyoona hapa ni usiku wa EP ya Gasper, lakini mambo ambayo yanaendelea hapa yako moto moto. Watu wa romantic sana. Nanare pamoja na Pamela wakiwa wako romantic hadi ududu. Natamani kuweza kujua hivi mahusiano yenu yako na muda gani labda pengine
Ah, haijakuwa na muda sana, but tuko hivyo.
mko hivyo?
Yes, tuko hivyo. Tunapendana sana actually, we love each other.
Lakini tukija kuangalia niseme kwamba ni unafiki, ila natamani kuweza kujua pia, kwa maana nimesikia kwamba Nanare ni mtu ambaye ana mke na mtoto. Inakaaje?
Yeah, nina mke lakini mimi Muislamu, so naruhusiwa kuwa mke wa pili, wa tatu. Ni uwezo wangu tu. Kama nguvu ninazo, why nisiwe?
Usijexplain baby, I understand kwamba
Yes, Pamela, wewe umechukuliaje kitu kama na hicho, yani umekubaliana?
I don't care.
Ah?
Sijali kuhusiana na hilo.
Lakini unajua bi mkubwa atajihisi vibaya pengine labda kwa
Ni rafiki yangu, so akijisi vibaya nisamehe. Mapenzi kikohozi, hayana siri.
baba umeamua kuchukua jiko mapema sana yani.
Oh. Samahani, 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 samahani.
What?
Put this down a little bit.
Okay.
You just
Eh bana, mapenzi moto moto tunaendelea kuna nini?
Yes, ndio.
Vipi unawashauriaje vijana ambao labda pengine wana mwanamke mmoja, labda pengine unawashauriaje?
Ah, mwanaume aliokuwa na mwanamke mmoja ana matatizo.
Kama
Ana matatizo.
Pamela, huyu ndo mwanamume wako wa kwanza ama kuna wengine ambao uliwahi kupita nao pengine?
Ah, yaliyopita sitaki kujua. Lakini nachokijua hapa ndo mwisho. Hapa ndo kafika.
So mimi natamani kujua kwa Pamela, vipi huyu ni mtu wako wa kwanza ama kuna mtu mwingine ambaye labda uliwahi kuwa naye?
No, no, wameshapita huko kibao lakini just I love you babe.
Kibao.
Yes, wamepita tu huko babe.
Okay, so okay. Past is past.
No, so, yes, tunaganga yajayo.
Yeah, ameshapita, ameshapita. But I love this lady.
Vipi labda pengine hao watu ambao wanakuangalia hapa, labda kwa upande wako wewe unachukuliaje labda pengine?
Watu wanaangalia mimi. I think this will be okay. Unajua mimi na watu ambao chochote nachokifanya wao ni yes. Chochote nachokifanya wao ni yes. Kwa hiyo hata nikiwaletea hichi chombo wao ni yes.
I'm so beautiful, so sidhani kama kuna mtu anataka.
You know she's beautiful.
Yes.
Unajua na kama tako ndo watu tunapenda.
You're a stupid guy. Babe, you like my nails? You like my body?
Yeah, it's good, it's good.
Thank you.
I like it.
Thank you.
Haoni shape.
Yeah. Lakini ukiangalia kwa kitu ambacho nakifanya sasa hivi, bi mkubwa anaingiwa na wivu.
Na unajua bi mkubwa wake huyu aweza akamwonea huyu wivu. Anajua kipi anachokifanya, anajua anampenda, anajua yani she know.
Hivi labda pengine kati ya bi mkubwa na bi mdogo, kwa upande wako unaona ambaye ni mzuri sana ni nani kati yao?
Mimi ni mzuri.
No, don't say that.
No, babe, mimi ni mzuri.
Ah, no, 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 no.
No, uweze, no, baby, stop.
Wote ni wazuri.
Kwa mwonekano wa nje, labda yaseme kwa ndani kwamba Kimnana, she's best without me. Yaani ni mzuri kuliko mimi, lakini mimi kwa mwonekano wa nje mimi ni mzuri kuliko Kimnana. Babe, you know that?
Vipi labda Nanare unazungumziaje kuhusu hilo swala pengine?
Hayo ni ya sijazungumzia.
No, baby, stop. No, mwonekano wa nje, we talking about appearance, mwonekano wa nje kila mtu akituona.
Ameanza kuchangamka.
Si kila mtu anaangalia kwake.
No, I'm so beautiful. Mimi ni mzuri with that, huh?
I know you're beautiful. I know you're beautiful.
No, babe. Listen, wewe ndio unajua kwamba Kimnana ni mzuri kunishinda kiasi gani, but kwa mwonekano wa nje mimi ni mzuri kumshinda Kim.
Hivyo ndo naviona wewe.
No.
Sasa ukija kusema kwamba
Look at me. Mimi ni mzuri kwa mwonekano wa nje, mimi ni mzuri kumshinda Kim.
Anyway, Wote ni wazuri, that's all I can say. Wote
No, but mi ni mzuri zaidi kwa muonekano wa nje. Labda kwa muonekano wa ndani, kwa muonekano wa ndani labda Kimu ananishinda mambo fulani, siwezi kukataa. Lakini kwa muonekano wa nje, I'm so beautiful.
Hivyo amesema yeye, lakini kwa upande wangu wote ni wazuri. Unajua kuna kauli ambazo unaweza ukatumia kama una wake wawili, sawa? Sasa nikasema ni mzuri kushinda huyu, hapana, lakini
Basi hizo ndo kauli, lakini mi ni mzuri kumshinda Kimu.
Lakini sawa, lakini unajua kwamba unajua bi mdogo waga hapendi kusikia kwamba bi mkubwa ni mzuri kuliko yeye. Ingekuwa labda pengine ule wa kwanza ingekuwa ni mzuri kuliko yeye, ungebaki na ule wa kwanza.
hapana.
Mimi ni mzuri. Baby, stop lying.
Sio kweli, but I love this lady.
I'm so beautiful.
Labda
Baby, you see my nyasha?
I love my lady as well. Okay.
okay.
Bombo class.
Baby, you see my body? Eh? Sina tumbo, babe.
You beautiful.
Yes.
Tumbo iko flat.
Ah, yeah.
Kifua kizuri.
Yeah, sure.
Labda niulize swali lingine la kizushi hapa.
Eh.
Nanare, Marekani kuna wasanii wengi. Wapo wengi sana wa kike. Lakini kipi ambacho kilikuvutia kuja kuchukua Pamela?
Ah, huyu nyota yake na yangu vinaendana, sawa?
Kivipi yani?
Kivipi? Kwa sababu I think it's the chemistry. Chemistry yangu mimi na yeye iko vizuri. Unajua kuna watu ambao wewe ukiwa unaongea nao, unajikuta uko kwenye mood ya kuongea nao. Na kuna watu ukiwa unaongea nao, nataka tu uondoke, upendi kuongea nao. Lakini huyu tukiwa tunaongea, chemistry yetu ni mzuri sana, tunajikuta tuna furaha.
Alafu mimi na Nanare tumeweza kudate long time. Watu hawajui tu. Au. Toka nimetoka USA nimekuja hapa sasa hivi na mwaka mmoja na miezi miwili.
Kama nimekuja hapa ni kwa sababu yake. Because I know she was coming too.
Yes.
Okay. So sijakuja huku just kuja kumsupport tu mdogo wangu Gasper.
Kwa labda una muda gani hapa? Pengine labda ulikuja leo ama una muda gani?
No, nimekuja jana kwanza.
Jana?
Jana.
We spend a lot of time, tulikuwa jana, leo, so tumespend muda mwingi pamoja, tumeenjoy, tumepata muda wa kufanya vitu vingi sana pamoja.
Kwa labda kitu gani ambacho huwezi ukakisahau kwa Nanare ambacho alikufanyia usiku wa jana?
Aliyoyapata jana.
Namuuliza Pamela ujue.
I know how she is suck my it's so crazy.
Hey, stop it.
Okay.
Hayo ni mambo ya chumbani ndugu.
Natamani kujua kwa Pamela ujue.
Oh, okay, basi ajibu bwana tu.
No, he's a good man, mwanaume mzuri. Wanawake wengi wanaume nendeni gym.
Yeah.
Acheni utani. Nendeni gym kafanye mazoezi. Sawa. Wanaume wanaweza kukomenteni kwa kila kitu, lakini muonekano ni kitu cha kwanza kwa sisi wanawake. So, unajua Nanare ameweza kuniapproach muda mrefu sana, lakini nilikuwa nice kama anatania, but now we try. Watu wanaweza kuhisi ni kiki, but now babe, seriously.
Serious. Give me a kiss. Sira.
Bana, kama gisi unavyokwenda kuona hapa tuko kwenye usiku wa IP ya Gasper, lakini ameibuka mengine ya Nanare na Pamela.
Nelly, Nelly wangu.
Imekuwa ni serious.
Subiri, subiri. Hawa hawafiki popote. Na kumuoa Pamela, Pamela njoo, njoo.
Mimi naolewa. Nelly, I swear.
Subiri. Ah, tulia sasa.
Mimi nakuoa.
Tulia, tulia, tulia sasa nimalize.
Yes, I know, baby. You marry me for real.
Tulia sasa nimalize. Kumuoa Pamela ni sawa na kuoa bomu la machozi muda wote
Aha.
Why? Why?
unakulipukia.
Why you feel me sana kumfiti Nanare?
So labda kwa nini umesema kwamba kumuoa Pamela ni
Okay. Wewe ukipewa Pamela umuoe, unaweza ukamuoa?
Mimi namuoa mbona? Mimi namuoa.
Wewe mwenyewe umechanganyikiwa.
Baby, give me a kiss. Baby, give me a kiss.
Wewe mwenyewe umechanganyikiwa.
Mimi namuoa huyu. Sawa, mimi nakubali kuchanganyikiwa.
Sio kuchanganyikiwa tu, umechanganikana. Yaani kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake.
Nelly wangu.
Mimi tayari, mimi na wewe tayari.
Oh, labda pengine kuna watu walikuwa wanasema kwamba Nelly wangu alikuwa anamposti Pamela sana, labda pengine alifanya kumuona Pamela na
Huyu.
Nelly alikuwa anaona sina edit photo.
Nanare, labda pengine ana kawivu fulani hivi.
No, Nelly alikuwa anaona sina edit.
Nilimuomba.
I'm not beautiful.
She beautiful.
But by the way, I'm beautiful.
Don't you see this? Don't you see this?
Ah, Pamela yuko vizuri.
Yes, of course.
Eh.
Unajua mimi au basi.
I'm so good. Hapa Marekani kwa Wabembe hakuna mwanamke ananisikia muonekano wala mvuto.
Alafu
I'm so beautiful and yes.
Unasema? Ah, rudia, rudia kusema. Ah, rudia.
Hakuna mwana, narudia.
Hapa.
Hapa Marekani kwa sisi Wakongomani.
Ah, geukia kwenye kamera.
Yes.
Ah, no, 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 msinyonga
No, wako kwenye
Sawa.
no, muonekano.
kamera.
Ah, anaonekana.
Mimi ni mshangazi.
Anaonesha.
No, no, listen, mimi si ni mshangazi.
Anaonekana.
I know mimi ni mshangazi, nimeanza long time. But hapa Marekani, for real, hakuna mwanamke ananifikia uzuri mimi Pamela. Acha tu uzuri, kujiamini. Unajua unaweza kuwa mzuri afu ukashindwa kujiamini, ile ule uzuri wako ukashindwa kuwakilisha kwa watu.
Okay.
I'm so baby, I'm lying.
No, you're beautiful.
Yes, I'm beautiful. Nelly, look at me oh.
Alafu yeah, she beautiful.
Subiri.
Eh.
She beautiful.
Nilinganishe na mtu.
Kitu pekee unachowazidi wanawake wote wa Marekani,
Ni kujiamini.
Ziwa Tanganyika.
Ah, no, no, Nelly.
Na mpinzani wako Donna.
Ni nani?
Oh no!
No, no.
No, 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 no. No, asiseme hivyo.
Listen, sikiliza.
Alafu
Mimi na Donna tuna utofauti mkubwa. Naomba nikwambie kitu kimoja, Nelly. Look at my sex big. Mimi maziwa yangu ni mazuri.
mazuri.
Sexy, sexy kweli.
Kifua kimesimama.
Maziwa yangu hajalala kama ya Donna.
Saa 6 hii.
Chuchu saa 6.
Chuchu chuchu kwa.
Hii saa 6:12.
Ah, siku ile ulisema nimelala, lakini chuchu langu mimi saa 6. You see?
Saa 6:12.
Saa 6 mchana.
Kuna ile 6 ya AM na 6 ya PM. Chagua moja.
AM. AM. Ah, tuache tu ukweli Nelly.
Umetoa wapi?
Mimi ni mzuri. Ah, ukubali, ukatae, mimi ni mzuri.
Of course Ana ni mzuri. Pamela ni mzuri. Mimi nachokijua kabisa Pamela ni mzuri sana.
Listen babe, si kuedit kupo ni kitu cha kawaida, but mimi ni mzuri. Kwanza nina kiuno cha nyigu. Nina shape ya kawaida.
Nakubali.
Nina hips.
Nakubali.
Nina maziwa. Ulikuwa sema maziwa yangu yamelala, maziwa yangu hajalala.
Malizia moja.
Maziwa yangu hajalala ambalo
Malizia moja. Ukinipa napiga.
Wewe achana.
no, my baby hawezi.
Kwa labda niulize swali moja la kizushi.
Alafu mimi nataka nimuulize brother kitu kimoja.
Kitu gani ambacho labda Nelly anaona kwa Pamela na anasema kwamba Pamela sio mzuri?
Sorry.
Labda pengine.
Hakuna hata kimoja.
Okay.
Ah, naomba uniulizie kwa Nelly.
Pamela.
Watu wanasema Pamela anajiedit, anajifanya nini? Naomba leo watu tofauti ya live na kwenye picha.
Okay.
Mwanamke kama mwanamke anatakiwa aedit picha zake.
Sasa
Mwanamke usipige picha kama Nelly wangu asubuhi, jioni umeposti. Hata hajaeditiwa. Picha za mwanamke zinatakiwa zikae kwenye laptop ya mpiga picha mwezi. Yaani ana edit kashepu.
mwezi.
Kwa hiyo kuedit sio dhambi.
Kashifu kangu.
No. Okay.
Na wala sijawahi kumwambia eti kuedit picha zake ni dhambi. Mimi kwanza sijawahi kumcheka Pamela. Ila ni mshangazi au sio mshangazi?
Mimi ni mshangazi, mimi sikatai.
No.
Nimeanza kutoka na miaka 14. Mimi ni mshangazi.
Utaanza kufuta hapo.
I don't care. Utafuta kwa sababu ni mimi ni mshangazi.
Wait, wait, wait.
I have experience kwa wanaume.
Swali kwako. Swali kwako, mimi nauliza swali kwako.
Mimi ninachoongelea Nanare baby please.
Uliza.
Mimi ninachoongelea ni urembo wangu.
Subiri.
Subiri aulize.
Uko pale pale au uko pale?
Subiri aulize.
I know you beautiful.
Uliza. Uliza.
Yeah.
Swali langu kwako ni hivi. Unajua sisi tunafunga harusi soon, okay?
Okay.
Wewe na nani?
Mimi na Pamela.
Mimi na
Sasa
Mnafunga harusi, harusi ndio inawafunga nyinyi.
harusi ndio inatufunga.
tunafunga harusi. Sasa mimi nataka ni kuinvite as my brother ukuwe MC.
Okay.
Je, uko tayari ama?
Wewe na Pamela hamwezi mkaoana.
Why?
Labda kwa nini unasema Nanare na Pamela hawezi kuoa?
Kwa nini anasema sisi tukaoana?
Machizi wawili hawachangii nyumba.
Kwa nini Kimnana ni chizi mwenzake, mbona wana survive life?
Kimnana, wewe unajua Kimnana kuliko mimi.
Yes. Mimi namjua. She's my friend, but
Alafu nimekaa mkangu for 5 years. Miaka 5.
mimi pia ni mke wako bwana.
Kimnana. Kimnana. Kwanza ape maua yake. Nampenda sana yule shemeji yangu.
Listen, listen Nelly wangu.
Yule mtoto anaweza.
Mimi nikitaka kuingia kwenye mahusiano yoyote kudadeki mimi naingia. Napita.
Ingia kwenye mahusiano yao.
Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
Njia iko wazi.
Unataka kutumia fursa.
No, no, no. Nimekubali kuwa kwenye mahusiano pamoja. Ah, mimi kitu kikubwa, mimi mahusiano mimi nitasurvive na nitavuka huko. Mimi kikubwa nimewashukuru kuwaona na mmeona the way mimi ni beautiful. Unajua mtu sasa, oh Pamela unatumia filter. Nelly mimi hapa na nimevaa nguo, nikivua nguo mimi ni mtamu.
Sogea kidogo maana.
Hebu vote.
Siwezi kuvua, that's why. Muulize Nanare anajua.
Mimi siseme. Mimi sijawahi kusema Odemu ni mbaya.
Mimi ni mshangazi lakini siwezi kukataa.
Kwa sababu mimi sijamjua Marekani.
Sawa.
Najua kuanzia mu OD class 6.
Sawa.
Ndio mwa plot kama
With all the Witkins.
19 Weekends ya kitu kama hicho. Kwa hiyo huyu du mkali. Mkali kabisa. Ila kama ni mchanga tusiseme.
Mimi ni mshangazi, mimi sijakataa Nelly.
Ah, Yesu amekubali, Yesu anakubali ni mshangazi. Akataa hilo.
Sijakataa.
Hilo alikataa.
Unajua Pamela hajakataa kwamba yeye sio mshangazi.
Kama ni mshangazi, hajakataa kabisa.
Lakini mimi kitu ambacho kinanipa ugumu ni kwamba
Muonyeshe kwanza kamera, kwa tuonekane kwenye kamera kwanza.
Tuonekane kwenye kamera basi.
ya ugumu unakuja wapi? Naona nani Neli wangu anaweka ugumu sana kwa Pamela kwamba yeye sio mwanamke mzuri. Labda nione, labda atoe maneno ambayo labda pengine anaweza akafanya tuhakikishe kwamba Pamela kweli sio mzuri,
Mimi
Sio mzuri.
ama ule Pamela ambaye alikuwa anaonekana kwenye Instagram labda
No.
Word.
pengine na huyu ambaye umemwona hapa ni yule yule Pamela, ama umeona
Tena mi live ni mzuri kuliko Instagram.
She beautiful. You
Ni
ni
beautiful.
yule yule.
Mimi ni yule yule.
Ni yule yule Pamela.
Yes. Neli, tuongee ukweli, sijakushtua.
Kila mwanamke lazima edit picha.
Kule tunapendeza, ya ipite kidogo. Kitu tunachoedit tu ni rangi, nisiwe muongo.
Yeah. Yaani usije kuposti picha zako kama sembe tonyeme wa foro fuladera.
Yes, the reason why ni picha tu.
Mademu pekee ambao hawezi kuedit picha ni mademu wa Foro of Texas.
Mimi ni star, picha lazima ipite kuedit edit kidogo ya.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ila Pamela live ni mzuri. Mimi si kama sijamzulia hapa.
Na kesho unipost uambie watu mimi ni
Sasa wewe labda
Mimi nasema hivi, huyu ni mshangazi.
live mzuri. Neli wangu useme. Say to brother.
Yeah. Na sio mshangazi tu.
Instagram na live.
Amezwenga.
Nimezwenga.
Amezwenga na wakati na date naye. What do you mean?
I mean amezwenga.
Babe, kiss me.
What do you mean?
Nimezwenga wapi
I mean amezwenga.
Kivipi na wakati niko naye?
Neli?
Na sio kuzwenga kidogo. Amezwenga sana.
sasa labda pengine kitu ambacho kimesababisha mpaka Neli wangu aseme Pamela amesonga.
Ah?
Kivipi na wakati unajua ana date na mimi?
Wewe ukipewa Pamela unaweza ukaoa.
So Pamela ni
Wewe ukipewa
Ah, jibu.
no, hapana, hapana.
Pamela unaweza ukaoa. Kwa nini?
Kwa sababu Pamela kwanza ni mkubwa
Wewe sasa unamkataaje?
Amesema mkubwa
Mkubwa.
kwa umri, nasema kwa umri.
kumshinda.
Mimi siwezi kuwa mtu ambaye
Mkubwa.
Mimi niko April anatimiza
ananipita
25.
25.
Mkubwa.
yeah.
Uko na miaka mingapi?
Wewe ndio wewe uliona.
Mimi niko na
Amekubalisha diaper huyu.
hata kama ujue kila mtu, yani naweza nikasema hiyo ni
Sijampelekea moto mfala, nikimpelekea moto mbona anaoa?
Anakubali eh?
Vizuri tu. Acha naye na Nare huyu.
Interview imekuwa ndefu.
Ah, tumeenjoy by the way.
nilikuwa na Nanare pamoja na Pamela, lakini nimefurahi sana kuona brother Neli wangu amekuja kutupiga support. Ila nilitamani kujua kweli serious.
Babe, mimi kitu kimoja nilichokuwa nakitaka just kwa muonekano. Unajua so many people they come, oh Pamela una edit shape, you know, watu wengi wanakuja Pamela una edit shape. Eti brother you see me eh? So, sio kwa ubaya. Watu wengi wanakuja Pamela una edit shape, but I have real shape. Mimi nina shape nzuri. Mimi ni mwanamke nikipita kila mwanaume lazima asimame.
Lazima.
Basi hicho. You see my nyasha.
Labda nimuulize. Wow.
That's my nyasha baby. Come here.
Bwana, maua, hii ni maua.
Hujaniona na shape na mguu wa bia. Unajua na sikufichi.
Mguu bia.
Mimi Mungu amenipendelea. Mimi kweli ni binti ambaye labda wanaweza kusema sijielekei ndani. Nina mguu wa shape. Nina hips, nina shape, nina flat tummy, nina ziwa la kufanya uenjoy. Alafu mimi ni mzuri.